Na anauondosha katika eneo la hatari, anauparaza kichwa Mzamiru Yasin. Sadio Kanouté inatangulizwa lakini inakataa kwa Edwin Balua, anayekuwa katikati ya ulinzi wa watu wawili. Wanaondoka Azam tena, Jibril Sila Kipre Jibril, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Che Fondoh Malone anakataa, lakini mwamuzi anasema hapana, ni mkwaju wa penalty. Faisal Salum Abdallah imekula chuma na imerejea tena uwanjani. Fei Toto anapoteza nafasi ya kuandika goli la 16 katika NBC Premier League. Anaekewa tena Jibril Sila, anakataa Mohamed Hussein na anaondosha Ayub Lakred. Wilson Juma, pasi moja ya kuning'iniza kwa Edwin Balua, Mzamiru Yasin, Freddy kona. Hamed Mustafa anawatahadharisha kama si kwa kuwakumbusha walinzi wake majukumu. Mohamed Hussein, Kanouté ameupenyeza na umepenya kwa Mzamiru, kwa pasi kwa Edwin Balua, Kanouté alisubiri dakika 63. Sadio Kanouté alichokifanya na Ngwanda sijaona dakika ya 28 katika mchezo wa kombe la shirikisho wa CRDB, anakifanya dakika 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanouté anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali. Sadio Kanouté with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0. Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho anaifanya Sadio Kanouté wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua wakionyesha.
Ananyunyiza ndani huko. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma anawaandikia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Palipo na kidonda kibichi unawekwa msumari wa moto. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanabubujikwa na furaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yupo katika majonzi mazito ya Nick Bangala, wapo kwenye furaha isiyokuwa na mfano mashabiki wa Lunyasi. Benjamin Mkapa inawashuhudia Azam wakiruhusu bao la pili kwa bao la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha anazungumza ni Kifaransa, lakini kichwa chake kimezungumza kwa lugha yenye machungu makali mno kwenda kwa Azam Football Club.
Alikwenda kuibia kwa Yaya Zaid. Tazama urefu wa Fabrice Ngoma, mtazame Zaid, yeye ndiye ambaye alikuwa na faida. Kichwa ambacho kilimshinda Mohamed Mustafa kinakwenda kuandikia Simba bao la pili. Wakati huu gadi ya Azam haina uwezo wa kuhimili kishindo cha Simba, ndio wakati ambao anasikitika na kuumizwa kwenye moyo.
Nini wafanye mashabiki wa Lunyasi zaidi ya kufurahi na hiki ambacho amefurahishwa na Fabrice? Ana Mohamed Hussein anamtambuka kwanza, pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Freddy Michael Koublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Freddy Michael Koublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa yakaduaza wengi. Chungu cheusi kinang'aa pasipokuwa stiliwaya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha na kuonyeshwa upendo. Iwapo furaha upande mmoja, upande wa pili majonzi hayaepukiki, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Freddy Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Chozi la furaha liloshuka kwenye mashavu ya David Kameta Duchu ndilo ambalo limemfanya.